Mimi tangu nizaliwe sijai kuona msanii Tanzania kaingia uwanjani na kamba. Yaani mwenyewe pia nilikuwa oh my god, Harmonize kafanya kitu kama hiki, hivi na hivi na hivi.
Sikia kuwa Snura alimchukua ile kibenteni bana mikononi mwa Nisha.
Alimchukua wakati tayari Nisha akashaachana naye. So jimbo lilikuwa wazi, kaamua kuchukua fresh tu. Haya ndo maisha yenyewe jinsi yalivyo. Yanaenda vile ambavyo yanavyoenda, afu wewe fresh. Unakausha. Unaendelea na mambo yako. Hatari. Pisi kali tumbo la bambo. Ila sasa hivi pisi kali sio hivyo mwanangu. Pisi kali kwanza uwe na chapati. Alafu mtoto umesimama ukimuona tu unajua kabisa mtoto ana mvuto, alafu ana chapati. Pisi kali hakai kwao, tujuane kabisa eh.
Yes, bana, ni siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kupitia Carrymastory TV na mimi ni jirani yako yule yule Nixon aka Nicky Tozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kunifollow kwenye Instagram account yangu, na bila kusahau kumfollow mwanangu ambaye anafanya anaonekana vizuri kabisa muda huu hapa. Sehemu nyingine ni Handsome Boy Danson TK. Sasa leo wanangu, tupata nafasi ya kuja kumtembelea dada yetu mzuri mzuri, mashallah. Tunaanzia chini kwanza mpaka tufike juu, utakuwa ushamjua. Si mwingine ni Nishabebe, mwanadada ambaye huwa haishiwi vituko mjini, au sio? Tapiga naye story kuhusiana na movie na biashara na vitu vingi ambavyo ulikuwa huvijui, nadhani leo utavijua, au sio? Nisha bwana, kila ukikutana naye au kila nikikutana naye muda wote huwa unacheka tu, unafurahi. Hivi ukinuna unakuwa ni mtu aina gani?
Sijui inakuwaje.
Huwa unang'ata godoro.
Jamani. Sielewi. Sielewi.
Okay, kwa mtu ambaye amfahamu Nisha, Nisha ni mtu aina gani?
Nisha ni mwanamke, ni mama, anapenda watu, anapenda maendeleo, anapenda kazi. Yeah, yuko pale.
Nisha ni mama watoto wangapi?
Mtoto mmoja.
Mtoto mmoja.
Yeah.
Huyu mtoto mmoja umezaa na star wa Bongo au
Hapana, mtoto wangu Ibtisam sijazaa na star bongo yoyote yule.
ana umri gani sasa hivi?
Miaka 16.
Ah, umekuza, hongera.
Asante.
By the way, wanasemaga mjini pisikali, unaambiwa pisikali ni pisi fulani hivi, mtoto mzuri. Ila sasa kwa Nisha of course ni mzuri, ila sasa pisikali tumbo la bambo.
Hatari. Pisi kali tumbo la bambo. Ila sasa hivi pisi kali sio hivyo mwanangu. Pisi kali kwanza uwe na chapati. Alafu mtoto umesimama ukimuona tu unajua kabisa mtoto ana mvuto, alafu ana chapati. Pisi kali hakai kwao, tujuane kabisa eh. Pisi kali hajapanga. Tunapanga, wanapanga pia, wanapanga. Yeah, pisi kali anajitegemea. Yeah, pisi kali haombi bando. Chini ya kabeti. Pisi kali yani anaenda kwenye superwoman fulani hivi. Yani piece fulani hivi ambayo ukiangalia kwanza pisi kali hata ukikutana naye sehemu hivi anajivinjari, ukimpelekea bucket anakataa. Yeah, anakurudisha nazo. Kama hivyo yani. Yani kwa ukimpelekea bucket moja mwenzako anakurudishia bucket tatu.
Asubutu. Okay. Jacqueline Wolper ashawahi kusema pesa ya mwanaume sio tamu. Hivi ni kweli pesa ya mwanaume sio tamu kweli?
We, pesa ya mwanaume tamu ndugu yangu. Ai, hamna kitu kina raha kama mwanamume wako na yeye ujue pesa yake. Hata kama ikiwa shilingi 100, hata kama wote mnazo, hata kununulia hata pipi au akupa hata shilingi 100. Unajua raha ya mwanamke utunzwe, unajua kabisa kweli mi peace. Mpaka mwanamume wangu ananitunza. Asipokutunza hata nitakutunza wengine nje. Upo? Upo nyonyo? Au nikusubirie mbali?
Subirie mbali.
Halo.
Nisha, siku hizi unahudhuria sana harusi za watu, ya kwako lini?
Mimi yangu sijui kwa kweli. Sababu hata mchumba wenyewe sina, bwana sina, kipengele sina, danga sina, nipo nipo tu.
Okay, na yule mzungu wako mliishaga wapi?
Mzungu ilikuwa wimbo. So hatukuwahi kudate.
Nisha.
Yeah, sure.
Ulitutingisha.
Lazima si ndio hivyo, mkiwa kwenye music inabidi niwape kitu. Nyinyi mnataka mtingisho. Hata mimi natingisha. Kija kwenye kazi na kwepeni kazi. Yeah, so tunaenda na mazingira. Maisha ndugu yangu, kuna leo kuna kesho.
Na kile kibenteni chetu.
Kipi? Kipi ko?
Nisha kile ambacho rafiki yako naye akakisogeza akakivuta kwake.
Kipi? Kipi?
Yule handsome boy.
Yupi? Okay, mimi najua mahandsome boy wengi.
Nasikia kuwa Snura alimchukua yule kibenteni ba mikononi mwa Nisha.
Alimchukua wakati tayari Nisha akashaachana naye. So jimbo lilikuwa wazi, kaamua kuchukua fresh tu. Haya ndo maisha yenyewe jinsi yalivyo. Yanaenda vile ambavyo yanavyoenda, afu wewe fresh. Unakausha. Unaendelea na mambo yako.
Ulikuwa unaringa sana wakati uko naye yule kibenteni.
Au wapi? Mimi sijai kuringa. Yaani
Hebu nitajie sifa mbili za vibenteni.
sifa. Unapozungumzia sifa ni kitu kizuri. Sijaona kitu kizuri. Yeah.
Haujawahi kuona sifa nzuri ya kibenteni? Ina maana kuwa kila kitu ambacho anakifanya ilikuwa ni kibaya.
Sitaki kukumbuka chochote kuhusu vibenteni, kuhusu nini, acha vibaki hivyo hivyo. Kama vilivyokuja na vilivyoondoka. Sasa hivi life inaenda hivyo hivyo. Sasa hivi kwanza kikubwa ni kwamba wamenifundisha yeah, niwe hivi ambavyo nipo hivi hivi.
Umeshakuumizwa kwenye mapenzi?
Jamani, kila siku. Mpaka nimeamua kuwa single ndugu yangu, nimezidi kila siku mie.
Hem, share na sisi experience kwanza.
Maana kuna kipindi hata ukiposti video ya mziki unaupenda unaambiwa tayari, tayari, yani kila siku jamani. Yani mimi kwenye simu yangu zamani ilikuwa kumejazana na nyimbo za kuumizwa yani. Hapa oh nalia, hapa sijui kaolewa, hapa sijui anakudanganya. Maana kila siku jamani, acha ni hivi hivi. Ama cha maskini niko strong. Hivi hivi maskini yao vipi? Maskini yule ambaye analia, mimi tayari silii tena. Sasa hivi nimekuwa konkodi.
Kuna kipindi uliingia kwenye muziki nadhani miaka miwili mitatu mara mwisho kutoa nyimbo yako, jina nimeisahau. Nataka uniambie kwanza nani alikushauri uingie kwenye muziki?
Mimi mwenyewe kwanza. Yeah, alafu mashabiki zangu pia nilikuwa naona comment zao wanasema na sauti nzuri hivyo. So alafu napenda kujifurahisha. Muziki ni sehemu yangu ya kujifurahisha. Ndio maana nikaamua kutoa.
Ulipoingia kwenye muziki target yako ilikuwa ni nini? Ni ipi?
Nifurahi na nimefurahi actually. Yeah, ndio ile mara mzungu. Yaani mimi nilikuwa nafurahi tu yani raha tu. Mara nani wewe? Ni mwingine. Brownie. Yaani raha tu. Yaani mimi ni mtu wa raha, napenda raha. Yeah. Kwa hiyo nikitaka tena kuwa na raha tena natoa kitu kingine cha raha. Tunakula burudani.
Ni msanii gani wa kike ulikuwa unamwangalia kwa kipindi kile na ulitamani kuwa nafasi ambayo alikuwepo?
Mimi na msanii wangu ambaye namwangalia kipindi chote, Lady Jaydee. Yeah.
Kwa ulitamani kufika pale ambako yeye yupo?
Nampenda, nampenda hata nisipofika pale alipo natamani yeye awepo pale pale azidi zaidi zaidi kwa sababu nampenda na namtakia mafanikio tu mengi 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 mengi. Yeah.
Kwa spidi ambayo ulikuwa nao kwa kipindi kile ya muziki na miaka ambayo umekaa kimya, unadhani unaweza ukafikia level ambazo Lady Jaydee yupo?
Of course. Kwa sababu hata na yeye wakati mwingine ananyamaza anafanya vitu vingine. Sa life ndo inataka hivyo ndugu yangu. Nikisema nitegemee tu kuuza sura tu mie, niuze watu wengine tunabaki vile, wasanii majina makubwa, maendeleo sifuri. Umeshanielewa, mwisho wa siku tunaishia kupiga vizinga tu. Hakuna cha msingi. Au sio? Yeah, me I wanna be a successful woman. Yeah, sio superstar. Yeah.
Hivi tofauti ya mwimbaji na musician ni ipi?
Hata jijua yenyewe mimi sielewi. Mwimbaji Kiswahili, musician Kiingereza, sasa kuna tofauti. Dot ile ile. Sielewi.
Okay. Ni star gani wa bongo hapa unavutiwa naye sana wa muziki?
Harmonize.
Why Harmonize?
Nampenda, nimeona hustle zake since yuko chini mpaka sasa hivi alipo. So ni msanii ambaye anajituma na kafika pale ambapo nahisi alikuwa anatamani kufika na anaweza kafika zaidi ya pale. Yeah.
By the way, Harmonize ya siku kadhaa nyuma alifanya show ya Yanga pale siku ya wananchi. Tuliona vile ambavyo aliingia na kamba na vitu kama hivyo, lakini kuna watu waliongelea negative kwa vile ambavyo alianguka bwana.
Actually, tukifanya kitu wasanii tutegemee negative na positive. Kwa kifupi ni kwamba alifanya kitu kizuri na kikubwa na cha kitofauti. Mimi tangu nizaliwe sijai kuona msanii Tanzania kaingia uwanjani na kamba. Yaani mwenyewe pia nilikuwa oh my god, Harmonize kafanya kitu kama hiki, hivi na hivi na hivi. So ameniimpress pia. Umeelewa eh?
Yeah, hivyo. So akafanya kitu kizuri. Kwa hiyo mtu anayesema vibaya, wache fresh, wache aseme.
Okay, Nisha, nataka unitajie list ya wasanii watatu bora wa kiume kwako.
Harmonize, Diamond Platnumz, hapo nimpe wa kiume chipukizi labda. Kusah. Yeah.
Wewe ni shabiki wa Kusah?
Yeah, anaimba nyimbo nzuri.
Mna ukaribu ule wa karibu karibu na Kusah?
Wa kusapotiana tu. Yeah.
Hivi kwenye mapenzi umri huo unamata sana?
How much? Kwa mfano mimi vitu vingine vimetokea tu accident. Najua mimi nilodate naye, nimekutana naye tu na sikujua kama yeye labda nimempita umri. Vitu vingine vinakuja baadaye kwamba hey, fulani nimempita umri. Hivyo, alafu tayari mko wote na mshapendana. Unaelewa eh? Yeah. Mapenzi hayajalishi kwenye umri. Kama watu wamependana, wacha wapendane. Ila sasa wakiwa vibenteni, sawa umri wako uwe mdogo, lakini kama una umri mdogo lakini uchukue kwamba mi ni mwanaume na umeamua kudate na mtu ambaye amekuzidi umri, sawa, hata mwaka mmoja miaka miwili, basi chukua zile sifa kama mwanaume. Ya, hakuna mwanamke ambaye anapenda awe na mwanaume ambaye yeye anatoka nyumbani, anarudi nyumbani, anatoka kazini, anarudi nyumbani anamkuta mwanaume kalala, au anaangalia game, au anaangalia TV. Hakuna mwanamke ambaye anapenda. Atapenda mwanzoni, lakini akikuona kwamba huwezi kubadilika, huwezi kutafuta kazi, mwisho wa siku mwanamke kwa tunachoka, eh? Anachoka tu mwanamke. Yeah.
Comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na mahusiano yao ya Kusah na Aunty Ezekiel. Ni Leonard Shamsa Ford pia alitoa comment yake kuhusiana na mahusiano yale kuwa hakutegemea kuwa Aunty Ezekiel angebeba ujauzito wa Kusah na vitu kama hivyo. Nataka nisikie comment yako kuhusiana na comment kama hiyo ya Shamsa Ford.
Mimi naamini katika mapenzi. Yeah. Kama nilivyokuambia, mapenzi hayachagui, sio? Vitu vingine vinakuja baadaye. So kama Kusah ana sifa zote ambazo Aunty Ezekiel anazozitaka, tuwaachie wenyewe. Yeah, tuwaachie wenyewe kwa sababu mwisho wa siku Aunty anahitaji furaha, Kusah anahitaji furaha. Kama Kusah anampa furaha zake basi yeah, sisi wengine tuwe wapenzi tu watazamaji basi. Kila mtu anahitaji furaha yake na furaha yake kila mtu anajua mwenyewe anaipata vipi. Yeah, kila mtu apate furaha yake, tusibaniane baniane bwana, ushamba bwana.
Nisha, usha kuibiwa boyfriend wako na rafiki yako wa karibu?
Sijawahi.
Wewe ni mama mtoto na una mtoto mkubwa kama ambavyo umeniambia mara ya kwanza. Ni msanii gani ambaye umemwangalia hautamani mwanao apite kwenye njia ambazo yule msanii amezipita?
Mimi si mwanangu simlei kwa sababu fulani namlea vipi. Mimi namlea kutokana na maadili yale ambayo mimi kwanza nimelelewa na maadili ambayo mimi mwenyewe nayaona na kitu gani ambacho nahitaji mtoto wangu aje kuwa nacho. That's all. Simlei kwa sababu fulani namlea vipi mwanae. Yeah.
Umesha kujutia kuwa mtu maarufu?
Yeah.
Ilikuwaje ukajutia?
Way back. Kuna mtu sio ile kujutia ile kabisa kabisa, lakini unakuwa ile la. Kwa hiyo kitu imetokea hivi kwa sababu mimi maarufu. Basi acha, basi hayo sawa tu. Hivyo. Kuna mtu nilikuwa napendana naye na tulikuwa tuko kwenye hatua kwamba ya kufunga ndoa. So mimi na yeye tulikuwa tuko sawa kabisa. Lakini bahati mbaya mwenzangu alikuwa sio wa hapa. Yaani ni Tanzania lakini hajasoma Tanzania. Kakaa sana nje, make yuko nje. So alikuwa hamjui sana Nisha. Yaani yeye alimpenda sana. So alipokuja kujua kwamba hii kumbe mwanamke ni mwigizaji. Kwa hiyo ilikuwa vitu viwili hapo kwamba uache kuigiza, sitaki umaarufu, nahitaji uache kuigiza. Au we uigize, mimi na wewe tumeishia hapa. Nikachagua kuigiza. Ila pale wakati pale kuna ile kujuta, kwa hiyo hichi ndio kinasababisha hivi mimi na yaani mtu ninayempenda leo naachana naye kwa sababu ya sanaa. Kipindi hicho nakumbuka ndo kwanza niko kwenye Pusi na Paku. Kwa hiyo njia ndo kwanza ilikuwa inaanza. Ya watu kila mtu Nisha Nisha, fule jamaa wangu akawa hapendi yani hivyo yani hivyo. Lakini bahati nzuri mwenyewe akili yangu ikanituma vizuri, ikaniambia chagua maisha yako kwanza au mengine yapo. Unaweza ukakataa sanaa ukaenda huku, huku wenyewe akakushinda. Uelewi ndugu yangu. Lakini mwisho wa siku leo naishi kwa ajili ya sanaa, naishi kwa ajili ya kazi yangu, niko mimi kama mimi, mwanamke, najitegemea, nafanya maisha yangu. Life goes on. Pengine vipo tu. Kama wakati wangu upo, vitafika, vitakuja na havitokuwa na masharti yoyote yale. Yeah.
Sifa za mtu ambaye Nisha anamtaka sasa hivi kuwa naye kwenye mahusiano ni sifa gani za mwanaume?
Ajitambue, awe mchapakazi, apende watu, ampende Mungu, apende maendeleo, awe mwanaume mzuri. Sio maanishi mzuri kwa sura au kwa nini. Yaani mwanaume mzuri, yaani ukitaja wanaume wazuri wenye sifa nzuri basi na yeye awepo. Yeah.
Tuchukulie mfano kwa mastaa, ni star gani ambaye ana sifa hizo ambazo umezitaja hapa?
Sijawahi kuangalia nani ambaye anaweza kawa na hiyo sifa. Nani? Sijui. Sijui.
Nisha sasa hivi umeamua kubase kwenye biashara sana, inakuwa upo kwenye biashara na sio kwenye movie. Vipi, pesa ipo kwenye biashara na sio kwenye movie tena?
Pesa ipo kote kote. Ila mimi nimeingia kwenye filamu nikiwa kwenye biashara pia. So napenda kugawa muda wangu kwamba muda huu nitafanya biashara, muda huu nitafanya sanaa. Yeah. Kwa hiyo nimegawa tu kwamba mwaka huu wote, actually mwaka uliopita, maana mwaka huu ulikuwa mwaka wa mavanga vanga, mara corona, mara nini, tusihesabie sana 2020 mwaka wa mambo mengi mengi. Yeah.
Sio kwamba Bongo Movie iliyumba ndio maana Nisha akaona switch kwenye biashara, movie kwanza, angalia upepo wa movie unavyokuwa.
Of course iliumba, lakini sasa hivi imeanza kukaa vizuri. So watutegemee pia kutuona huko. Yeah.
Movie zamani mlikuwa mnafanya vizuri sana kwenye CD, na kabla ya CD kipindi hicho cha marehemu Steven Kanumba walianzia kwenye tamthilia naweza nikasema, baadaye mambo yaka develop wakaingia kwenye CD. Naona sasa hivi movies zimemea kwenye tamthilia. Hii inamaanisha kuwa soko la CD limeyumba.
Mambo yanabadilika eh? Hata nyinyi zamani hamkuwepo sana. Kwa kuna TV hizi za kwenye nanili kwenye YouTube wapi wapi kama 4 sijui 3. Yeah, lakini sasa hivi mpo wengi kwa sababu mambo yanataka hivyo. So Watanzania sasa hivi wanapenda series. Mtu analipia let's say 17,000 anataka aone kila kitu. Kwa hiyo na sisi tunaangalia kile ambacho wao wanachokitaka, si ndio? Kwa hiyo tutampa CD ya 5,000 CD moja kati huko anaangalia CD nyingi. So tunafuata upepo unavyoenda na sisi tunaenda pale pale, wafanya biashara pia. Yeah.
Nisha na Chuchu Hans ukaribu wenu ukoje?
Chuchu Hans ni msanii mwenzangu. Yeah.
By the way, Chuchu Hans alitambulisha tamthilia ya Playboy na akasema ile tamthilia inaonyesha maisha yake kwa ujumla, na kama ambavyo tunaelewa jina Playboy ni mwanaume fulani hivi ambaye hajatulia kwenye mahusiano. Hii ina maana kuwa kwa jinsi ambavyo alikusimulia labda Ray hajatulia, alikuwa hajatulia.
Nahisi kwamba ame dedicate sana filamu yake. Chuchu sio mtu wa kuzungumza mambo yake ya ndani. So sidhani kwamba sasa hivi Chuchu angetakiwa kama anapenda kuzungumza angezungumza tangu zamani. Nadhani anazungumza sasa hivi na movie yake inahusiana na hicho kitu. So obviously ni kwamba anachokizungumza kipo ndani ya hiyo Playboy yake. Yeah.
Playboy umeona lakini?
Sijaona bado. Ndio kana kaizindua. Yeah.
Okay, kuna kipindi ulikuwa moto sana Nisha, kitu ambacho kinamfanya au kilikuwa kinamfanya Nisha ya moto, watu walikuwa wanasema ni kiki. Ni kweli kuwa kiki ndizo ambazo zilikuwa zinakufanya unakuwa juu?
Iko hivi, mimi nikiwa kwenye kitu fulani kwa wakati huo na focus sana kile kitu. Kwa mfano nikiwa kwenye masuala ya filamu au music, na focus kwenye masuala ya music. Kwa sababu music inataka entertainment. Wa entertain watu, wafanyie kitu hiki, waoneshe kile. That's why unakuwa vile. Lakini sasa hivi kama ulivyosema hapo awali kwamba ni busy sana kwenye biashara. Biashara yangu haihitaji kiki. Biashara yangu haihitaji biashara uiposti biashara. Unaonesha biashara, unafanya biashara gani, unafanya kitu gani. You need to be serious. So kama Nisha na Salma ana vitu viwili ambavyo ana play kwa wakati mmoja. So inabidi kote nicheze kwa miguu ile ile. Huku nikicheza huku nacheza hiki, huku nikicheza karata hii nacheza hivi. Yeah.
Okay, tuambie sasa kabla tujaanza kumalizia kuhusiana na movie, upo kimya sana kwenye movie, WhatsApp, raia wategemee nini, mashabiki wako wategemee nini?
This year tunaingia production inshallah na Nisha's Film kama kawaida. Tuliwaachia kwenye kiboko kabisa eh? Baada ya tikisa gumzo sijui kitu gani kitu gani, hakuna matata kusina paku. So this year tunaingia production. Kwa hiyo mwaka ujao inshallah 2021 wategemee mazuri kutoka Nisha's Film as usually. Kimya kingi kina mshindo mkuu. Yeah, hakuna kazi mbovu, kazi nzuri tu. Alafu kazi nzuri unajifunza kwanza. Unaangalia mchezo ulipo. Alafu tuko vile vile. Hatubahatishi. Vile vile. Tunataka vitu vizuri vyote. Nisha's Film Productions. Yeah.
By the way, hongera sana kwa hiyo Nisha Films Production, kitu kikubwa sana kwa mtoto wa kike.
Bana,
Nisha's wedding pia ambao ndio umekuja kunifanyia interview hapa.
Nisha's wedding.
Yeah.
Okay, hongera sana. Bana, Nisha ni mwanamke mpambanaji naweza nikasema, kwa sababu tunaona haso zake, ana maduka, ana production yake ya filamu, au sio? Kitu ambacho naendelea kukukumbusha ni kusubscribe to YouTube channel yetu ya Carrymastory TV ili uendelee kupata mastori yote ambayo tumekuwa tukikusogezea karibu. Mtu ambaye anafanya anaonekana, mimi na dada yangu Nisha, si mwingine ni Danson TK Handsome Boy mwenyewe, na mimi jirani yako ni Kitozi. Ni follow kwa Instagram account yangu ili utishe zaidi. Till next time.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.